Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, baada ya kusikia maneno mazuri kabisa yenye mazingatio makubwa kabisa kutoka kwa Alhabib Sheikh Walid Alhadi, halikadhalika kutoka kwa Alhabib Sheikh Uthman bin Khamis, halikadhalika kutoka kwake Alsaid Bahsan Abdillahi, na halikadhalika kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Ramadhan. Basi nadhani kwamba ilikuwa imetosha kabisa kwamba mimi hapa nisiseme jambo, lakini nimeona jambo. Nakumbuka maneno ya Sheikh Uthman alipokwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikwenda kwenye mlango wa Ummi Salama, akasema kuna jambo mimi rohoni mwangu, lakini sasa hii sio jambo lile, sio kule, lakini jambo ambalo mimi nimeliona kwamba hii hadhara wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokusanyika hapa wote karibu ni wapenzi vile vile wa Sheikh Shaabani Abdi Musa. Kwa hiyo hapa hata kama patasemwa mpaka asubuhi, sidhani kama kuna mtu ataona tabu. Lakini mimi siko kwenye bahari hiyo. Kwanza hiyo bahari ishachafuka sasa hivi, baada ya kupita vyombo hivyo, huwezi tena kupitisha ngalawa yako sehemu hiyo, tazama, lazima utazama tu. Na bahati mzuri Sheikh Mcheni alilijua hilo, ndio maana mimi akanipa kazi ya kutoa salamu za uga wa kimataifa Shadhili News Global. Lakini watu watakuwa wanashangaa, hii Shadhili News nini? Kwa nini lazima ije kutolewa salamu hapa? Kitu gani Shadhili News? Kwa hiyo kwa ufupi Shadhili News ni grupu la WhatsApp ambalo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala limekusanya mashekhe wanawazuoni wanaotegemewa katika Afrika ya Mashariki yote hii, wamo katika grupu hilo, na si hapa Afrika Mashariki peke yake, bali vile vile kutoka katika nchi zingine za ulimwengu, mathalan kutoka Misri, kutoka nchi za Arabuni, Oman, Abu Dhabi, Dubai, kutoka Uingereza, London, katika miji mbalimbali ya Uingereza, vile vile kutoka katika baadhi ya sehemu za Amerika. Na hawa wote ni mashekhe wakubwa, si mashekhe kama sisi hapa unavyotuona kwenye lile grupu tunaitwa wabeba viatu, lakini wenyewe mashekhe waliokuwemo humo siwezi kuwataja kwa sababu ya kuchunga wakati, lakini kwa ufupi kabisa wale waliokuwepo hapa nitawataja. Mmojawapo ni huyu hapa Alhabib Sheikh Walidi, tunaye sasa zaidi ya miaka 3 katika grupu hilo. Halikadhalika Sheikh Uthman bin Khamisi yumo, Alhabib Said Bahasani yumo, Sheikh Mcheni yumo, Sheikh Uthman yumo, Alhabib bin Umar hapa Nakshbandi, yeye ndo mchanganya habari pale yupo. Hapa kwa Tanzania wapo wengi katika miji mingine kama vile Tanga, Sheikh Samiri. Halikadhalika Sheikh Yusuf Kidago maarufu naye yumo, tunamwita kule kwenye grupu, yeye ni mgodi unaotembea kutokana na zile maalumati yake anayotuletea na zile lulu, basi tukampa jina hilo, na wote wana majina yao, lakini vile vile sihataji, isipokuwa kwa kuongezea kwamba kwa nini Shadhili News, tulimuuliza Sheikh Shaabani Abdi Musa ambaye yeye ndiye naye alikuwemo katika grupu hili, na ndio sababu uliona mimi leo nimesimamishwa hapa kumueleza yeye kidogo katika grupu lile tulikuwa naye vipi. Huyu bwana yeye tuko naye takriban zaidi kama mwaka mmoja hivi kwenye ile group tulikuwa naye, na mara ya mwisho mimi vile vile niliwahi kuonana naye kupitia kwa ndugu yangu hapa Sheikh Umar Ibn Umar Nakshibandi, alimwalika nyumbani kwake pale, sio mbali kutoka hapa, na mimi nikapata nafasi ya kuweza kuonana naye mimi kwa mara ya kwanza, Na kama ilivyokuwa ada yetu sisi tukikutana na wale mabwana tunawaita masidi wa uga wa kimataifa wa Shadhili News. Umeitwa uga wa kimataifa kwa sababu imeshirikisha nchi yote, nchi nyingi za dunia na mashehe wote wako pale. Tukamuuliza Sheikh Shabani, wewe hebu tuambie maoni yako vipi kuhusu hii uga wa kimataifa wa Shadhili News? Yeye akaeleza maelezo mengi, yani kwa ufupi akatuambia kama kuna mtu atatoka kwenye grupu hili basi labda atakuwa tena huyo amemkumba mauti kwamba ameondoka duniani. Na maneno haya aliwahi kuyasema vile vile Dr. Mbaraka Awesu Nairobi, wakati tunamuuliza naye kuhusu habari za uga wa kimataifa, naye alisema hivyo hivyo, utafikiri waliambiana. Akasema mimi hapa mauti ndio atanitenganisha hapa. Sheikh Uthmani juu ya membari ya Mtoro aliongea siku moja akasema, mimi hapa mnavyoniona ni mjumbe wa magrupu zaidi ya 60 ya WhatsApp haya. Kwa hiyo mimi sikujajiunga magrupu hayo mimi mwenyewe, bali nimeungwa. Yale ambayo nimejiunga mimi mwenyewe kwa ridhaa yangu ni magrupu matatu tu. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu munitoe kwenye magrupu hayo. Sasa alipoyataja yale magrupu matatu, mojawapo ilikuwa ni Shadhili News Global, ambayo hili ndio tunazungumza habari zake hapa. Juzi Al-Habib Said Jafari Albezi, ghafla baada ya kuwa yeye tunaye pale zaidi ya miaka 5-6, ghafla alikuwa ametoka tu kwenye ile group, yani kama kwa bahati mbaya akawa amehangaika sana kurudi, lakini kwa taratibu za WhatsApp kwamba baada ya 24 hours ndio unaweza ukarudi. Mwisho akawa anatupigia simu na Sheikh Omar, vipi itakuwaje? Mimi nikamwambia Sharifu utarudi, usiwe na wasiwasi. Baada ya muda tukajua kwamba kutakuwa na jambo litatokea, na kweli kwamba lilitokea, ulitokea msiba wa Alhabibu Sheikh Shaban Abdi Musa, mufti huyo, na ile ilikuwa kama ni giza, tunaonyesha kwamba sasa hivi katika uga wa kimataifa kutakuwa na pengo hapo, wana chuma kimeondoka, na kile kilikuwa chuma chuma kweli kweli. Mimi sitaki kueleza kwa sababu mabwana walishaeleza. Nilikuwa naeleza tu kwa ufupi kwamba ndo maana leo utaona nimesimamishwa hapa mimi kutoa salamu za mabwana wote wa uga wa kimataifa. Sheikh Mcheni, hawa bwana kutoka dunia mzima wanatoa salamu za pole kwako na kwa madrasa yetu hiyo ambayo Sheikh Walid anasema haijajaa, na watu wote na wapenzi wote wa Sheikh Shabani, kwamba tuko pamoja nao katika msiba huu mzito kabisa, na hatuwezi kueleza chochote katika msiba huu, labda tunukuu maneno yale yale aliyonukuu Imam Ramadhani kutoka kwa Said Jafar Albezi wakati anaeleza habari za msiba huu. Manake sisi watu wa Shadhili News tulisoma hii khitma ya katika mtandao, tukashirikisha mashekhe wengi dunia mzima. Sasa wengi walikuwa wanatoa maoni yao mbalimbali. Sheikh Said Jafar akasema hata kama tutalia machozi ya damu haitosaidia kitu, kwa sababu chuma hiki kilichoondoka habari zake ni mbali, na hata ukitaka kumueleza labda umueleze katika jambo gani, unaweza ukachagua kila jambo unaona halitoshi. Ukimweleza uchamungu wake haitoshi, ukimweleza habari ya elimu yake haitoshi, ukimweleza habari ya tawadhu yake haitoshi, ukimweleza habari ya ucheshi wake vile vile huwezi kumaliza. Kwa hiyo tumeondokewa, lakini kama alivyosema bwana kwamba akiondoka kinakuja chuma chengine, lakini jitihadi ifanyike. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwafikisha kuyafanya haya tuliyofanya kwa ajili ya kipenzi chetu Sheikh Shabani Abdi Musa. Nimesimama kwa ajili ya kutoa shukurani, lakini kwa uchache tu nielezee kwa namna nilivyoishi na Sheikh Shabani. Wengi wanafahamu namna tulivyokuwa. Kwa mara ya kwanza nimetoka hapa na Sheikh Ramadhani kuelekea Mombasa. Basi Sheikh Shabani alivyoniona tu akanipenda, akanambia wewe ni ndugu yangu. Alhamdulillah, udugu huo umekwenda mpaka alipofikia kwamba Mwenyezi Mungu amemchukua.
Kila akija Dar es Salaam amefikia kusema kwamba nikija Tanzania hata kama nitaitwa na rais, lakini kwanza lazima nifikie kwako, alafu ndio twende kwa rais. Na ushahidi wa hayo kwamba katika mapenzi yake kwangu kwamba kila akienda kwa wanachuoni basi lazima anichukue na mimi. Nadhani Sheikh Walidi shahidi, Sheikh Uthman shahidi, angekuwepo na Sheikh Mziwanda naye angeshuhudia hilo, kwamba anadiriki muda mwingine kumwata Sheikh Ramadhani kwamba anasema wewe ni mwanafunzi wangu, huyu ni ndugu yangu, kila nitapokwenda nitakwenda naye. Na alhamdulillah kuna vijana wa Mujtahida wamenufaika au Mujtahida imenufaika kwa ajili yake. Alikuwa ni mshauri wetu mkuu, mengi ametushauri katika Mujtahida ambao kwamba tulikuwa tunaendea pamoja naye. Kuyasema sasa hivi itakuwa si vizuri kwa sababu bado hayajatimia, lakini inshallah kwa ushauri wake na maarifa yake ametuongoza katika mengi sana, na tulitaraji kwamba tungeendelea kuwa naye tungefanya mengi, lakini Mwenyezi Mungu amemchukua. Tunaamini kwa baraka zake na ikhlasi yake kwetu na kwa Mwenyezi Mungu yatafanikiwa. Kikubwa, mara nyingi alikuwa anatuhusia au ananihusia ikhlasi katika kila jambo tunalofanya, sema chochote unachokifanya kwamba ikhlasi ndio itangulize mbele. Mkipiga madufu fanyeni kwa ikhlasi, mkiimba kaswida fanyeni kwa ikhlasi, mkifanya maulidi fanyeni kwa ikhlasi, na kusomesha vijana wasomesheni kwa ikhlasi. Mkiyafanya hayo Mwenyezi Mungu atayaongoza. Alhamdulillah, tunaye kijana Shaweji, amemchukua amemsomesha na bado alikuwa anaendelea kusoma, lakini pia alidiriki kunambia kwamba kijana wangu mmoja nimpe yeye, na alikuwa anakusudia kwamba kufungua sekondari kule. Baada ya kumaliza darasa la saba, kijana wangu yule akasema basi huyu inabidi nikifungua sekondari kule aje kule ili unikabidhi mimi, sababu alishaingia katika familia, yeye ni familia, na amewambia kule Sheikh Ramadhani juzi Saidi, familia yake ameniita kwamba Sheikh Shabani anasema kwamba wewe ulikuwa ni mwana familia, akija Tanzania familia yake ni wewe, na wewe ukija huku familia ni wewe. Na pia katika kuonesha mapenzi yake kwangu, kijana wake mmoja kwamba amenikabidhi mimi kwamba mimi ndio baba yake, kila jambo lake nilisimamie mimi. Na Sheikh Ramadhani shahidi wa hilo. Basi mengi tu yapo, nashindwa kuyazungumza yote kwa ukaribu. Tumefiwa na haswa nimefiwa mimi, lakini kwa kuyafanya haya tunamwomba Mwenyezi Mungu amsamehe yeye pamoja na sisi. Tunaamini Sheikh Shabani amefanya mengi mazuri, masheikh wameyazungumza toka Mombasa mpaka Arabuni, kokote wanayazungumza mazuri yake. Basi Mwenyezi Mungu atunufaishe na sisi katika hayo mazuri ya kwake. Hivi nitoe shukurani, lakini sitozitoa mimi shukurani hizi. Ilikuwa Sheikh Shabani kila akipita, wakati anakuja nyumbani, kuna sehemu tunapita ambayo lazima tufike hapa tumsalimie. Mimi namuita brother Sheikh Abdullah bin Isa bin Ramadhan, yeye nampa nafasi yangu hii ya kutoa shukurani atoe, lakini kabla bado naye hapa ndugu yangu Sheikh Abubakari Ibn Abdurrahman, yeye baada ya kusikia kifo cha Sheikh Shabani, sababu huyu ni shemeji yake, baada ya kusikia kifo cha Sheikh Shabani, yeye na ndugu yake Sheikh Khalid bin Babad wakachukua gari kunifuata hapa ili tukamzike Sheikh Shabani. Lakini bahati mbaya Sheikh Khalid yeye toka tuvarudi safari ajisikii vizuri, anaumwa, basi amemwakilisha ndugu yake Sheikh Abubakari. Basi ningeomba tu angalau tu atoe salamu, alafu akae Sheikh Abdallah atoe shukurani.
Rahmatullahi wabarakatuh.
Basi natosha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama hakika ndugu yangu Sheikh Mcheni, kazi ulionipa ni kubwa sana mbele ya wanachuoni kama hawa, lakini nimepokea inshallah. Shukran.
Ndugu zangu, ni kwa niaba yetu wenyewe wafiwa, tumefiwa sote na shekhe wetu, mzee wetu. Ni kweli Sheikh Shabani akipita dosi pale lazima asimame pale Babu Salam, tutoke tusalimiane, tumwamkie shekhe. Kwa kweli shekhe alikuwa ni mtu mwenye mapenzi ya hali ya juu sana, lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu amemkhitari, amemaliza mwendo wake, ameondoka. Basi Mwenyezi Mungu amweke mahala pema inshallah. Kwa niaba ya wafiwa wote, kwa niaba ya ndugu yangu Mcheni, kwa niaba ya Sheikh Ramadhani, tunatoa shukrani nyingi za dhati. Basi Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri inshallah kwa mlioyafanya. Basi wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.